Juzi, okay, ngoja nikumbushe, juzi Harmonize alizungumza akasema watu wengi ambao yeye ameacha kuwazungumzia waga wanapotea. Na mmoja wa watu ambao walikuwa na sintofahamu na Harmonize alikuwa ni mmoja wa H Baba. Unakubaliana na kauli yake kwamba ni kweli kuna namna mtu Harmonize akaacha kumzungumzia kuna namna anapotea kwenye game?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanakuambia mfamaji haishi kutapatapa. Kuna swali moja ilikuwa ni methali, sijui wanasema ile ilikuwa ni fumbo, sijui. Unakutana tu kwenye mtihani na swali tunaulizwa ukiona vyaelea. Sasa ndugu yako yeye huwa anajibu vizamie. Ndio jibu lake. Yaani ukiona vyaelea vizamie. Yaani ndio jibu lake. Nyadundo. Nyadundo ni mtu ambaye anajiaminiaga sana yeye. Anajiangaliaga yeye sana, haangalii watu wengine. Sasa ukisema mimi nisipoongeleaga watu huwa wanapotea. Sema huwa nikiwatapeli watu na kuwadhulumu watu huwa wanapotea, kwa sababu umechukua haki zao, wewe ndio umeishi nazo.
Kwanza. Unakubaliana na mimi ni kwamba Harmonize kuna namna alikurudisha kwenye game?
Na kuleta kwenye pointi yako kwanza ya kusema kwamba yani ya kusema kwamba hasipomzungumzia mtu anapotea.
Okay. Malizia kwanza, yes.
Ndio nakurudisha kauli iwe hivi. Aliyemdhulumu na kuchukua haki yake huwa anapotea. Lakini ukimpa mtu haki yake na ukampa kitu chake hawezi akapotea. Sababu mimi unadhulumu haki yangu ni fedha.
Ngapi?
Nisikilize sasa. Umedhulumu haki yangu ni fedha. Alafu unakuja kuzungumza kwamba nikikaa kimya wale watu wanapotea. Hivi nikuulize ndugu yangu, mimi unidhulumu fedha, unidhulumu maisha yangu, mimi nita survive vipi?
Ngumu. Ulidhulumiana, mlikuwa na mikataba, ilikuwa mlielewana.
Sio mimi, najibu swali lako.
Huwezi kuishi.
Huwezi kuishi. Anatumia kauli ya kibabe ya kudhulumu watu ndiye anaileta kwenye kauli yake yeye, kwa sababu ukimpa mtu maokoto yake akaishi kwenye maisha yake hawezi akayumba.
Unahisi Harmonize ndo kasachangia kuyumba?
Sio mimi sijawahi kuyumba.
Una maana gani kusema?
Yani mimi nakujibu swali lako kwamba yeye alivyozungumza ndio mimi nakujibu sasa kiufasaha, kwa sababu pale usimzungumzie H Baba. Kuna wasanii wengi wameondoka. Sasa na wao sasa ni H Baba. Ndio
Wao hawajawahi kuzungumza masuala ya kudhulumiwa. Aliyezungumza masuala ya kudhulumiwa ni wewe.
yeye kasema nisipomzungumzia mtu, ndio kauli yake, ndio nakujibu. Usipomzungumzia mtu kama mliachana kwa wema na ukampa misingi yake na fedha zake, kunakuwa na tatizo gani?
Hakuna tatizo.
Kuna mtu atapiga kelele kuhusu wewe?
Hakuna.
Sasa unapomdhulumu mtu na kuchukua haki zake na fedha zake ukazitumia wewe, ukiongea hiyo kauli bado wewe ni mpumbavu, sababu huna akili.
How sure you are kwamba Harmonize amedhulumu watu?
Hujanielewa? Mimi sizungumzii watu, nazungumzia mimi.
Okay, how sure you are Harmonize? Tutaaminije Harmonize amekudhulumu wewe?
Sasa wewe kama haukuamini, basi kwenye attitude weka jina lako wewe ndio uliimba.
Tutajuaje kama kweli ukulipa?
Sasa utajuaje? Si ndio hilo jambo nishazungumza.
Okay, sawa.
Nikasema kwamba sikupewa haki yangu ya kazi niliyoifanya. Tena sio kazi moja, ni kazi mbili. Tumefanya attitude, tumefanya remix ya attitude ambayo ni wimbo wa mama. Umeelewa? Na wimbo wa mama kumbe sasa za chini ulikuwa na budget tayari na budget ishatoka. Aliifinya yote budget. Huku anasema tufanyeni kwanza kazi ili itoke kwa sababu ya kufanya kitu kikubwa sababu ya mama. Mimi nikisikia kuhusu mama mimi najitoa. Sikufikiria hicho. Kwa nijitoa kwa moyo mmoja, lakini nyuma pazia ni kwamba kuna fungu lilikuja kwa sababu ya ile kazi, kwa mwamba alifinya kazi yote. Sasa mimi nitazungumza kitu gani? Na nishatoka, nishazungumza, yani yote nishazungumza kwamba jamani mimi nimetoka, lakini lengo kuu lililosababisha mimi nitoke ni kwamba haki yangu imebebwa.
Sawa. Kwa nini nauliza hivyo H Baba? Kuna namna watu wanazungumza ni kama wewe huwaga unatafuta kuzungumzia mtu vibaya ili na wewe uzungumziwe. Kwa mfano wakianza kwa Bigi, ilianzaga hivi hivi, lakini mkamaliza I think na Bigi labda ukaenda kwake. Ikaja kwa Harmonize hivi hivi.
Sasa
Ni style ile ile. Labda kuna namna waga kipo kitu kimejificha nyuma ya pazia.
mimi niwakatishe watu.
Bigi hajawahi kunidhulumu. Alinidhulumu wapi?
Ulisemaga wewe alikuibiaga nyimbo wewe?
Sasa wimbo sio kudhulumiwa pesa.
Why ulikuwa unamcrush zamani?
Yaani kuhusu swala la wimbo hauhusiani na wimbo. Nilifanya interview na Bongo5 nyinyi wenyewe.
Ndio.
Na mliniona na CD yangu na wimbo ninao na mlisikiliza wenyewe. Na nyinyi wenyewe nje ya interview mlisema kweli huu wimbo umekopiwa. Lakini tukija kwenye maiki mnarudi nyuma. Ushaelewa?
Sasa okay.
Lakini jambo lile lilishaga pita.
Sawa, wewe uko kwa Big sasa hivi.
No.
Unakubali
Si kwa Bigi tu.
kwamba ile nyimbo alikopi?
Twende kwenye point. Habari za wimbo mimi nishaga samehe na nishaziacha.
Ila ni kweli alikopi.
Siwezi kusema ni kweli kwa sababu kitu kimoja ni kitu ambacho nishakizungumza nishakiacha.
Sawa.
Yaani wimbo tushahama. Yani habari za wimbo yani maana yako haifanani.
Nakuja kwa maana yangu.
Kwa sababu kitu hiki nilivyokuwa namzungumzia Bigi mpaka mimi kumzungumzia Bigi.
Ulipokuwa unamzungumzia vibaya.
Sasa ile nilivyokuwa namzungumzia vibaya Bigi ni kwa sababu ya huyu mwanae alipokuja kuniambia vitu vya uongo kuhusu Bigi, na hapo tulikuwa tunazungumzia milioni 600. Msanii katoka amechajiwa milioni 600. Mimi ameniambia bana, hapa mimi naonewa brother hivi na hivi, mimi hela natoa wapi mimi na nini? Ukweli nilikuwa siujui. Kwa nikao
Hakulipa hizo hela.
alivyoniambia nikauvaa, tukapambana, akafanikiwa, akalipa zile fedha. Alipolipa zile fedha, maisha mengine yakafanya nini? Yakaendelea. Tukaendelea sisi kwenye maisha yetu. Baadaye nikaja kujua ukweli sasa. Baada ya ufafanuzi nikagundua kwamba kumbe Bigi hakukosea, hata hela aliyoomba ni ndogo,
Kumbe hela zaidi.
bilioni hata 10 20.
Kwa sababu jamani alitoa ngoma kali au nini?
No, kwa sababu kumchukua mtu ambaye hajulikani, kuanza kumbrand, yani piga mahesabu, kuanza kumbrand mtu ambaye hafahamiki.
Kwa mfano wewe ukiwachukua wale Tegeta Kids utawadai hela.
Mimi sijawachukua Tegeta Kids, mimi nafanya nao kazi kuwa support. Bigi aliingia mkataba na Nyadundo kama msanii wake, ndio msanii wa kwanza kusaini pale WCB. Kwa hiyo hii tunakuja kumchukua mtu ambaye hafahamiki mpaka kumsimamisha akaonekana kuwa ni msanii. Ni watu wametumia fedha nyingi, watu wamewekeza kwako, wametumia fedha nyingi. Mwanzoni nilivyoiona ile milioni 600 mimi niliona ni kubwa, lakini nikaja kupiga mahesabu,
Wewe mwenyewe ulikuwa unasema kwenye interview milioni 6 600 kubwa sana.
sijawahi kuona msanii kweli. Unajua sisi tumekuwa kwenye mazingira ya kubebana bebana. Nilikuwa sijawahi kuona msanii akilipishwa fedha nyingi. Kwa hiyo mimi nilijisikia vibaya kuona mtu kalipishwa fedha nyingi. Nilipokuja kujua undani nikagundua ile pesa ni ndogo. Sababu nakupa. Wakati wanaachana Nyadundo kashakuwa mkubwa. Kuwa kwenye ukubwa, Nyadundo kablandiwa kwenye ukubwa, kawa mkubwa. Sasa ule ukubwa ni zaidi ya ile fedha. Maana kwamba hivi haikumaliza miezi miwili akasaini mkataba mkubwa na benki kubwa hapa Tanzania. Haijamaliza wiki mbili akasaini mkataba mkubwa na kinywaji cha Tanzania. Haijapita wiki mbili akasaini na kampuni ya sigara moja hapa Tanzania. Kampuni tatu ni zaidi ya milioni 800. Sasa Bigi aliomba milioni 600 tu. Ile ni hajafanya kazi, ile ni kampuni. Sasa kampuni zimemfuata mtu ambaye kaisha blandiwa kabisa. Watu wamembrand. Sasa kumbrandi mtu ndio issue kubwa. Mtu kawa mkubwa, kwa hiyo hata hajafanya kazi, hajatoa jasho, kaishavuta zaidi ya ile pesa. Na Bigi aliomba hela ndogo tu ambayo ni milioni 600. Sasa zile kelele za huku nikaona kumbe si sahihi, sababu ni muda wake sasa kufanya kazi, anaingiza fedha nyingi, lakini hapa alipiga kelele. Kelele ni zipi? Ndio zile ambazo nikasema si haki. Kama yeye anapenda haki, acha nimfuatilie nione. Ndio ikaja ile issue ya wasanii wake wengine wanataka kutoka, ambao ni ilikuwa ni Kill na Chidi. Kasheshe likaanzia hapo. Wakaanza kuvutana vutana vutana, mara BASATA nini. Kwa nikajifunza kitu, muungwana hawezi kufika huko. Kama ulisema ulionewa wewe, usiwaonee wenzio. Na uliapa kabisa nimeonewa mimi, na mimi aliyenitamkia kaonewa. Na ni kiuhalisia kabisa hata Mtanzania yeyote anayetutazama hapa aliona kabisa kweli Nyadundo kaonewa. Hakuna mtu ambaye Kila mtu alimuonea huruma. Sasa kama Watanzania walikuonea huruma wakachukua muda wao kuonea huruma wewe, wewe umeshindwa vipi kuonea huruma wale wasanii ambao uko nao wewe?
Okay, sawa. Pointi yangu ni kwamba unahisi kuna haja ya kuendelea umeonda upande huu unamzungumzia huyu, umekuja upande huu unamzungumzia huyu, unahisi kuna haja hiyo?
Lengo sio hilo. Lengo ni kwamba unajua nyinyi huwa mnaangalia mtu anayemaliza, anayelianzisha huwa hamwangalii siku zote. Mimi niliondoka kwa Nyadundo bila kuongea kitu chochote na nikaenda zangu Mwanza. Ulinipigia simu siku moja, uko wapi? Eti nikamwambia niko Mwanza. Hukusikia naongea chochote wala kuhusu wimbo wala kitu chochote sikuzungumza. Wakati niko Mwanza, nyinyi wenyewe mlifanya interview, mic zilikuwa nyingi. Na mtu mmoja aliita press ya waandishi wa habari ambaye anaitwa ni Mwijaku. Mlifanya naye interview. Ushaelewa? Akazungumza H Baba alikuwa afanye kazi yoyote pale alipokuwa kwenye Nyadundo. Watoto wake walikuwa wanalipiwa ada. H Baba maisha yake yote alikuwa anasaidiwa na Nyadundo. Mimi sikutaka kuongea chochote. Niko Mwanza. Kumbuka hiyo. Kwa ni yeye ameenda kukaa na Nyadundo. Nyadundo kampa vichenchi chenchi kwamba ita press mzungumzie H Baba. Sasa mimi vile sikujisikia poa,
Kwa nini ukudili na Mwijaku?
haujanielewa. Mimi nimeamua kukaa kimya kwa mambo mengi. Ukitumia akili ya kitoto, mimi natumia akili ya kiutu uzima. Wewe unapita kwenye utoto, mimi napita kwenye utu uzima. Mimi maisha yangu yote huwa najiamulia mwenyewe. Maisha yangu yote namalizaga mimi mwenyewe. Ukilianza mimi nikifuata nitaonekana mimi mbaya. Lakini bora nionekane mbaya kwa sababu ukweli ni kitu kizuri sana. Mimi niliamua kukaa kimya kwa sababu ya kumlindia yeye brand yake na heshima yake. Nikakaa kimya. Kumbuka sijakuomba pesa yako ya mfukoni. Nimeomba fedha ambayo nimefanya kazi mimi.
Unalipwa shilingi ngapi?
Ndugu, kazi ilikuwa ni ya kwangu. Narudia kuambia leo ili ujue, kazi ilikuwa ni ya kwangu. Ushaelewa? Kama umesikiliza mtu kazi na video umeiona, ujue huyo ndio H Baba. Na kama ulisikiliza attitude, utaelewa ile ni kazi ya H Baba.
Attitude ilikuwa ni ngoma yako.
Narudia kukuambia leo, narudia tena kwa faida ya Watanzania na watu wengine ambao walikuwa hawajaelewa. Attitude ilikuwa ngoma yangu.
Ikawaje ukampa yeye?
Ndio maana nikakwambia hivi, kuna vitu ambavyo viliendelea siku ambayo tunashoot video. Wakati tunarudia ile video tumeshoot mara mbili. Tumeshoot mara kwanza tukiwa Moshi. Ngoma ishaisha. Awilo alipokuja Tanzania tukamuongeza Awilo kwenye verse.
Moshi ilikuwa ni ya kwako.
Mimi na yeye, yani ngoma ishaisha. Wimbo ushaisha, tumeshoot na video imeisha.
Ilikuwa ni yako, ilikuwa ya kwake.
Ngoma si ya kwangu mimi. Yeye alichokuwa nakifanya sasa, brother, umepoteza vitu vingi sana. Anajua nimepoteza vitu vingi sana. Najua nimepoteza gari zaidi ya 12. Nimepoteza yani. Wakati niko Mwanza nakwambia, mimi niko na ofisi yangu na biashara zangu za magari. Ushaelewa? Kwa hiyo alivyoniambia njoo, mimi nilikuja kwenye video ya Uno. Baada ya video ya Uno ndo tukazungumza sasa. Akaniambia bana njoo huku tupambane. Nikamwambia mimi na biashara yangu. Mambo yote yatakaa tu, njoo huku tufanye 1 2 3 4 hivyo. Kwa hiyo katika ile kukaa naye mimi vyovyote sijazungumziaga. Tunakuja sasa kwenye wimbo. Kipindi wimbo unataka kutoka, tukafanya remix, tukamuongezea, yani sio remix, yani kwa sababu hata wimbo wenyewe tulikuwa bado haujatoka. Tulimuongeza Awilo kwenye verse ya 3. Ushaelewa?
Kipindi hicho hiyo nyimbo ushampa yeye au bado yako?
Tumetoka kushuti video ni ya kwangu mimi, yani wimbo ni attitude hivyo hivyo.
Yaani ya wimbo Attitude ilikuwa yako. Ulikuwa unaitwa hivyo Attitude?
Na ninao uzuri.
Mimi nataka kujua.
Mimi naongea kwa evidence, wimbo ninao wote.
Sawa.
Yani mwanzo mpaka mwisho Awilo hayupo.
Mimi nataka kujua ilikuwaje mkafanya transformation, wewe ukampa yeye iwe ya kwake, wewe ukawa kama msanii ambaye umeshirikishwa na Awilo.
Yes. Ndio nilikuwa nakusimulia nikakwambia hivi, baada ya hapo tukamshirikisha Awilo. Awilo akapiga verse ya 3, tuka open goma pale. Mimi verse yangu ya pili ilikuwa ndefu, wakaikata ili tupunguze dakika zile. Ye dakika zake zikabakia pale pale. H Baba ndio maana alikuwa sehemu ndogo, kwa sababu mimi niliwaambia hivi, kwa kuwa wimbo ni wangu na lengo ni kunitoa mimi, kwa sababu alisema nataka kulipa fadhila kwako. Elewa kauli. Nataka kulipa fadhila kwako kwa sababu umepoteza vitu vingi. Umepoteza magari yako najua. Umepoteza fedha najua. Umenipambania mpaka nimekuwa hapa mimi leo Nyadundo najua. Sasa nakuomba kitu kimoja. Hii ngoma nasimamia mimi kila kitu. Kwa hiyo mimi nikamwachia yeye kwa sababu analipa fadhila.
Sasa kwenye kulipa fadhila ndio ikaja kuhusu swala la wimbo. Wimbo siku tuna shoot na Awilo, bado wimbo ni wangu sasa hapo, mimi yeye na Awilo. Tupo location, tukachukua kipande ambacho tunafanya mazoezi ili tuende kushuti. Tukakitupia Instagram kwenye page yake nkwacha. Kilivyoenda sikikavunja rekodi. Kikaenda viral kabisa huko mbali. Sasa kile kipande ndo kilileta mabadiliko. Ndo nikavutwa pembeni. Sikiza Sikiza nikwambie kitu.
Yeye.
Hilo goma umeliona? Sasa hili goma mimi nadhani sasa tuandae goma la pili. Ila hapa acha iwe mimi nimewashirikisha nyinyi. Alafu tuondoke, alafu baadaye tunaachia mimi na wewe tena kama tulivyokuwa tumepanga. Lakini mchele unaoingia hapa utachukua na wewe. Tunaongea huo muda, mi familia yangu iko pale, watoto wangu wale kina Tanzanite wako location usiku, wamekuja kumfuata baba yao hapa.
Moshi. Nao mlianza kushuti hapa.
Ila Moshi sikuwa imeishaisha, ndo tukaongeza remix ambao sasa ndo tumuongeze Awilo.
Ah, okay.
Kwa ile ya kwanza hatukuitoa, ndo tukatoa hii. Kwa watoto wangu walikuwepo pale, akaniambia bana, yeye hata usijali na nini na nini, fresh fresh. Nikamwambia haina neno. Madam kama kikipatikana chochote tutagawana, haina shida. Sababu sisi ni familia, haina noma, yani hata usijali mwanangu, yani kila kitu fresh fresh, haina shida. Tukaondoka. Video imetoka kweli, Allah amebless, goma limeenda viral.
Imeenda sana.
Sasa goma lilivyoenda, mimi sikuanza kuomba hela na sikuwahi kuomba chochote. Nilikaa kimya kusubiri. Goma silishaenda, mambo huku yanaenda, mambo huku yanaenda, mambo yanaenda fresh fresh. Nikawa nasubiri kimya. Akaja promoter anaitwa DJ Storm, akaandaa show US, show zaidi ya 20. Lakini mimi nikaongea naye mimi kama mimi. Mimi nikaelewana naye kila show ni milioni 10. Akasema fresh. Nyadundo akaongea naye yeye kibiashara yao, wanajua wao show 20. Poa poa. Haya, baada ya hapo jamaa anataka walioimba wimbo Attitude. Kwa hiyo ni mimi, Nyadundo na Awilo Longomba. Basi jamaa akasema bana, kila kitu nimemwachia Nyadundo. Na kweli kila kitu kiliachwa kwa Nyadundo. Fresh fresh, mimi nasubiri appointment tu. Mwamba akaniambia ni kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Nikamwambia haina shida. Mimi nikainuka. Passport jamani hii hapa, kila kitu hiki hapa. Tunasubiri nini? Appointment tu. Sasa siku ya appointment ya H Baba wakatoa ile jina la Hamisi Ramadhani, ile H Baba atoke. Wakamweka mdogo wangu Chinga akawekwa pale.
Ibra.
Kwa siku ambayo sisi tunaitwa kwenda ndio akaenda Chinga. Angalia hiyo sasa. Mwamba kaishatangulia, anamsubiri H kule. Mwamba anaenda kule, ametua yeye na Chinga. Mwamba amuuliza H Baba yuko wapi? Ah, unajua yule bana yule pale pana yule. Sisi sasa tumeogopa kwanza, sio msanii wetu. Asije akafika hapa akatoroka. Ushaelewa? Akitoroka itakuwa shida sana. Kwa sisi yule bana yule hapana. Mwamba kabisa mbona tulikuwa ushaongea kila kitu na kiko safi, yule anajielewa, mbona hamna yule angetoroka afu sio poa. Sasa kuhusu zile la vipi? Ah, yani wewe unajua nini yule sio poa. Ndio maana nimekuja na kijana wangu ambaye amesaini kwangu, yuko chini yangu, hawezi kutoroka, hawezi kufanya kitu chochote. Hapo sisi ametuaga mimi na Country Boy alituita, "Echi njoo bwana. Brother, sasa mimi natangulia na Chinga, afu nyie mnakuja wewe na Country. Kwa hiyo jiandaeni." Na ndio kisa cha Country kuondoka. Labda ndio nikwambie. Uongo. Country akajiandaa, mimi nikajiandaa. Tukasubiri baada ya wiki 3 ni zamu yetu. Ushaelewa sasa? Kwa hiyo
Simu haijapigwa.
ndugu yangu ni huruma tupu.
Amekuuliza?
Sema sisi si wengine wa sasa tunaongea, tunacheka, mtu anachukulia ile tu kawaida kawaida. Ndugu yako Country alimind sana, alimind sana kile kitu. Mimi mwenyewe nilimind sana. Huwezi amini. Sasa tukamsubiri arudi. Siku anarudi ndio siku anatua airport anamsema vibaya. Kumbuka mimi wimbo sijapata hata 100, show tena na umezichukua pia. Mimi sijaingiza hata shilingi 100 kuhusu ule wimbo. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema, mwamba kama kaamua hivi, mimi acha tu niendelee na maisha yangu mengine. Sitaki hata kuzungumzia hili swala.
Kwa mimi niliondokaga hapa nikarudi Mwanza, sikutaka kuongea kitu chochote. Akanipigia simu, "Oya njoo mwanangu, kuna show Kenya. Tunatakiwa tuende, yani attitude kule wanamtaka H Baba, njoo." Nikatua hapa tap. Kufika hapa siku ya kwanza, pili, tatu, sasa unajua si kuna mistake zimetokea hapa, sasa inabidi niende mimi mwenyewe. Nikamwambia sasa ulinitia nini? Sababu naona kila siku mimi naingia cost tu afu wewe fresh fresh. Usijali mwanangu, yale mambo yanakuja tu, yanakuja kuwa mazuri. Akasepa. Sasa mimi nikakaa na Country, nikamwambia Country, sikiliza. Wewe ni msanii mkubwa sana. Wewe ni rapper, yaani wewe ni rapper ambaye yani nikikuangalia ni rapper bora kabisa. Na umetoa watu wengi na una malengo ya mbali sana. Hapa utachelewa. Huyu mwamba hataki kuona mtu yoyote akiwa mkubwa. Yaani ulipo wewe ulikuwa mkubwa, anataka kushusha usiwe mkubwa zaidi. Na hilo kama mmeliona, angalieni kwa Chinga. Alipokuwa anakuja vizuri, aliishia wapi? Alimrudisha nyuma tena. Yaani yeye hataki wewe ukue. Yaani hata simu ikiita nzuri kuhusu wewe, hawezi kukubaliana na hilo swala. Kwa sababu wimbo wa Baby, niwaibie tu siri, wimbo wa Baby wa Country Boy ni wimbo ambao wasanii wa Nigeria wote waliushobokea. Kuanzia Burna Boy, Wizkid, wote walikuwa wanataka wafanye remix ya ule wimbo. Wote wanamtaka Country Boy wafanye remix. Acha nicheke.